E bwana, wanayanga kama unavyoona basi la Young Africans Tabora, Nyuki wa Tabora wametangulia, lakini Young Africans kama unavyoona basi hili hapa nao tayari wamewasili hapa ndani ya dimba la Azam Complex. Mchezo utakwenda kupigwa baadaye. Kama unavyoona gari limetangulia, lakini pia na msafara wake, wachezaji baadhi wako kwenye magari ya nyuma madogo madogo kama unavyoona nayo yakifuata nyuma. Hii ni nini kwa wanayanga? Wametanguliza basi, wachezaji wamepanda kwenye magari yao kama unavyoona kwa mbali kabisa tunawaona. Game itakwenda kuwa ya namna gani vipi? Wanayanga wamekuja na staili yao, lakini tunaona Nyuki wa Tabora mapema kabisa wametangulia. Mchezo uliopita wanayanga wamepoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Leo wanakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Nyuki wa Tabora au namna gani vipi? Kiwanja hiki kumbukumbu, Young Africans hakuwahi kufungwa, lakini amekuja kufungwa na mwenye kiwanja Azam. Namna gani vipi? Mwendelezo utakuwa namna gani vipi? Na yamesalia masaa machache kabisa kwenda kwenye mtanange huo, kama masaa mawili hivi, na timu tayari zimekwisha kuwasili hapa. E bwana, hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Na hii ni hali ya uwanja hapa nje. Mashabiki wamewasili wengi, wako wa kutosha. Na hii ni kwa nini? Kulingana na kile wanachokifanya Young Africans mbali ya kupoteza mchezo ambao wamepoteza dhidi ya Azam au namna gani vipi? Tunaona jezi zikiendelea kuuzwa, lakini pia mashabiki wakiendelea kununua tiketi. Hii inaashiria nini kwa wananchi bwana? Endelea kusalia nasi hapa. Hakikisha unagonga like, comment hapo, unatazamia mchezo utakuwa wa namna gani leo hii. Karibu.